Mtemi Isike mwana wa Kiyungi. Hekalu naloliona hapa, hili lilikuwa ni lango la ngome ya Mtemi Isike mwana wa Kiyungi ikiitwa Isyunula mnamo mwaka 1893. Wajerumani walishindwa kuipenya kwa miaka 5 ya vita. Karibu ndani ya HMG tukianza hesabu za Mtemi Isike mwana wa Kiyungi. Hello Africa. Afrika yapendeza, Afrika yavutia. Karibu nyumbani, karibu Afrika, karibu tuendeleze harakati. Mimi ni Mwafrika, najivunia kuwa Mwafrika. Back to Africa Movement. Alitawala kuanzia mnamo mwaka 1885. Yeye alikuwa mtoto wa Mtemi Kiyungi kama alivyokuwa Swetu Kalonga ambaye aliwaua nduguze wa tumbo la Fundikila ili tumbo la Kiyungi litawale kwa nafasi bila kuingiliwa na tumbo la Fundikila. Swetu Kalonga kwa mara nyingine tena alimshawishi kaka yake Isike wawaue tumbo la Fundikila ili wajihakikishie utawala utabaki katika tumbo la Kiyungi. Mtemi Isike alikubali, ndipo akapanga mipango na wazee wa Nikulu wamuite Nyanso binti Fundikila toka kwake Ndevelwa, na akifika ikulu Itetemya wamuue. Wakachimba shimo na wakachomeka mikuki na miti yenye ncha kali ndani yake, kisha wakaliwekea fito nyembamba kwa juu na kulifunika kwa majani. Wakaweka kiti juu yake ili atakapokuja Nyanso wamkaribishe akae katika kiti hicho, atumbukie shimoni ili mikuki imchome mpaka afe. Kwa bahati mbaya sana, wakati wakipanga mipango hiyo, nje alikuwako mtoto wa kaka yake Ifuma akiitwa Kipini. Aliwasikia yote walioyapanga. Kipini yeye alikuwa ni mweu, ndipo alipokuja shangazi yake Nyanso kuitikia wito wa Mtemi Isike. Yeye Kipini alianza kumwambia Nyanso yote ambayo yamepangwa hapo. Ndipo Nyanso na wazee wakabaki wanashangaa. Mlinzi mmoja wa Nyanso akaenda akakiondoa kile kiti akakikalia yeye kwanza, akasimama akaanza kuchoma choma na mkuki pale palipokuwa kiti, akaona mchanga unatumbukia ndani ya shimo. Ndipo Nyanso akamuuliza Mtemi Isike, na sumulaki mbona ulivo kuniulaga? Mtemi Isike akawa hana jibu. Nyanso akakasirika sana, akaamua kuondoka na kurudi Ndevelwe. Kisha akaenda bomani kwa DC akaomba msaada wa kumpiga vita Isike ili wamuondoe kwenye utawala, na huo ulikuwa mnamo mwaka 1899. DC akamwita kamanda wa majeshi ya Ujerumani aitwaye Bwana Sarakani von Prince na kumpa kazi ya kumwondoa Isike katika utawala. Von Prince akaendesha vita ya kumpiga Mtemi Isike. Vita vikapiganwa kwa miaka 4, majeshi ya Ujerumani yalishindwa kumwondoa Mtemi Isike. Ndipo Sarakani akatuma ujumbe kwa Mtemi Isike kumwambia vita isimame. Mtemi Isike alikubali na vita ikasimama. Kumbe Bwana Sarakani von Prince alikuwa anataka kuichunguza ikulu ya Itetemia na uimara wa jeshi la Unyanyembe. Ndipo akaamua kuomba msaada wa Waarabu kwa kiongozi wa Waarabu akiitwa Msoropa. Akakubali kumpelekea ikulu ya Itetema kama vile kumpa pole kwa vita kupambana na Wajerumani. Von Prince akaenda Kuihara, akavaa nguo za Kiarabu, kilemba na kanzu, wakaondoka kwenda Itetemya wakiwa jumla watu wanne. Walipofika Mtemi Isike akawapokea baada ya kunywa chai, akaomba watembeze ikulu ili wamsaidie kuitengeneza kwa kuwa ilipigwa mizinga mitatu lakini haikubomoka. Baada ya kuwatembeza wakala chakula cha mchana na wakaaga wakaondoka. Baada ya kuisoma ikulu ya Mtemi Isike, Von Prince akaagiza silaha mpya na zenye nguvu na za kisasa kwa wakati huo ili aivamie tena ikulu hiyo. Ilipofika tarehe 22 ya mwezi wa pili mnamo mwaka 1893, silaha ziliwasili na majeshi ya Ujerumani yalivamia tena ikulu ya Itetemya. Walipigana kwa takribani mwaka mmoja hivi, majeshi ya Mtemi Isike yakashindwa vita. Ndipo Mtemi Isike akakamatwa na walipotaka kumpeleka bomani akakataa. Von Prince akamwambia basi utanyongwa. Mtemi Isike akasema bora. Ndipo akamnyang'anya kamba mmoja wa askari akajifunga shingoni, akapanda katika kiti akajinyonga, na huo ndio ulikuwa mwisho wake Mtemi Isike mwana Kiyungi.
Hello Africa. Afrika yapendeza, Afrika yavutia. Karibu nyumbani, karibu Afrika, karibu tuendeleze harakati. Mimi ni Mwafrika, najivunia kuwa Mwafrika. Back to Africa Movement.